Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yo, what up? Jayjoe, Jayjoe, the name so nice, you better say it twice. So, this came to me, nikaona hakuna ubaya wa kushare na watu wangu hapa. I don't know who is this for. Sijui ni kwa ajili ya nani, lakini nimekuja kukuambia kwamba the key to everything is forgiveness, msamaha. Ukiweza kusamehe basi ushafungua kila kitu, ndugu yangu. Najua ni wengi ambao wanakuazika na vitu tofauti tofauti maishani, but kumbuka mlango wa msamaha uko wazi. Ndio maana Mungu alimtoa mwanawe pekee, Bwana wetu Yesu Kristo, ili afe msalabani, ili tuweze kusamehewa kwa kile ambacho tunatenda. So kama yeye ameweza kutusamehe kwa rehema zake, for his grace, kwa neema zake, kwa nini wewe usiweze kumsamehe yule aliyekutenda? You get what I'm saying? So you have a choice: kutosamehe alafu kuishi unatapatapa, au kusamehe na kuwa huru milele. You know what I'm saying? So that's it. That's the key. The key to better life is forgiveness. Take that and hashtag mwambie mwenzio, hashtag repent today. Amen. One.